Kabisa, c'est vrai. Ndio kana pendani baone yako.
Akisi basoda banavala kabisa. Watu banavala bien.
Wa kwanza. Ukapenda na kamera hakuna shida.
Ile ndio wenyewe wanapendaka sasa.
Ukapenda na
Ile ndio wenyewe wanapendaka sasa. Wende wafikirie sasa kwenye wamefika. Watu si pale shinao masi.
Watipe unavala vrai, mimi nakwambia. Unapendeza.
Wale ni wajie.
Andre Triomphale, mimi nakwambia.
Naomba msaada jamani, tuku tunakufa bunduki leo siku ya 4 jamani.
Tuna maji.
Hatuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva.
Tunaomba msaada. Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Awesi Manuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu. Kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
Kama hivi watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Sema wewe unapitia maelekezo. Bana, mimi naonekana kaka. Naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi. Tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ramadhani Rashidi, nipo Jambo Safari hapa Goma. Hali mbaya sana, maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu. Ni matena.
Toka asubuhi watu hawajala.
Mulika na magari huko.
Gari ziko nyingi tu, gari ziko nyingi, wenzetu wamejificha, wamejificha humu, wengi wamejificha, wote tunasubiri msaada. Mimi kwa majina naitwa Mapambano Idi. Sisi ndo wale wa Tanzania ambao tuko huku sehemu ya hatari. Naona tuko Goma, tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Nadhani kama mnavyosikia risasi zinalia hapa, tumetoka tunatuma tu clip hii, tunarudi kujificha. Hatuna msaada wote. Tunaomba Watanzania mtusaidie, jeshi la Tanzania litusaidie, uongozi wa Tanzania utusaidie. Tuna hali ngumu sana, tunaombeni msaada wenu.
Kama bunduki mnavyozisikia zinavolia jamani.
Nadhani mnasikia risasi kabisa zinavolia.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kikao cha pili cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kitafanyika ili kujadili hali ya wasiwasi inayoendelea katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Mkutano huo mpya ulioombwa na maafisa wa Kongo unafuatia hatua kali za kundi la waasi wa M23 mjini Goma siku ya Jumatatu, wakati hofu ikiongezeka kwamba mji huo utaangukia kabisa mikononi mwa waasi. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba Wagner amesema hakufurahishwa na taarifa tata ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa iliyotolewa siku ya Jumapili na kutoa wito wa kuondolewa kwa vikosi vya nje kutoka DRC. Chube Ngorombi kutoka Goma ametueleza hali ilivyo kwa sasa.
Hapa nilipo ni maeneo ya Majengo, katikati tu mwa mji wa Goma, na hapa nilipo kweli hali bado ni tete. Tangu jana asubuhi kuendelea usiku kuamkia leo, milio ya risasi iliendelea kusikika hapa na pale na watu kuporwa mali zao. Hapa karibu na mimi, jirani wangu aliweza kuingiliwa na watu wasiojulikana ni wanani, wakiwa na silaha. Risasi zilipiga na milio ya risasi hii kusikika ilipelekea sisi pamoja na watu wengine kuishi katika hali iliyo hatarishi na tatanishi. Kweli hapa Kivu Kaskazini serikali haijatamka lolote, maana haijulikani serikali yenyewe imejielekeza wapi. Na kwa hiyo hali hii ikiendelea, M23 mara wanaripotiwa ya kwamba sasa ndio wanaongoza kituo cha RTNC, yani cha radio.
ya taifa la Kongo, na mara nyingine zinasambaa taarifa ya kwamba tayari jeshi la Kongo limedhibiti mara tena kituo chenyewe. Hapa nilizungumza na mmoja wa watetezi wa haki za binadamu mkazi wa eneo hili si mbali na kituo cha redio, akawa na haya ya kushuhudia.
Hakuna hata vole moja ambayo imeenda inatoka na kuenda kwenye nchi zingine. Ile kabisa imekuwa huzuni kwa population ya Goma, lakini kwa sasa ni wa M23 ambao wameikala huko. Maredio wamesemea kwenye redio. Vraiment sisi kama wakaaji tumeelewa ya kwamba basi wamefika na wameingia, hatuna tena cha kufanya. Lakini yale ambayo yametuhuzunisha sana ni kwamba masasi imelia huko na huko, au majeshi ambao walibakia nao pia hawajaitika jambo hili, wanapenda waweze kupambana nao mpaka mwisho.
Na kile wanachokizungumzia kwa sasa, raia wana maoni tofauti. Kuna raia wale wanashangilia kwamba M23 wameingia Goma, kilicho cha maana ni kuwaongoza pasipo kufanya vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu, na wengine wanasema kuwa hawapendezwi na hao kuingia.
Ni kilio sana, mimi naliaka Kongo sana. Basi ni juu niko mwanadamu, sina vya kufaa na niko mutu wa chini, sina kya kujifali mengi kuwa Mungu iko anaona aturudishia babatu kwa.
Kama tashanje ordre, banatia maordre tu za mzuri au kuua basi tuue na banatupatia amani na basi.
Bikuwe tu baingie tu kwa upole tu basi, pale ni sawa.
Ndivyo hali ilivyo katika muji wa Goma na eneo hili linalopatikana la Majengo ambapo M23 walitembea.
Ni Chube Ngorombi huyu akitupa taswira halisi ya hali ilivyo kule Goma. Lakini wakati huo huo, Rwanda imetangaza kwamba raia wake watano wamekufa na wengine 30 kujeruhiwa katika wilaya ya Rubavu inayopakana na mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni kufuatia risasi na makombora yanayorushwa kutoka upande wa DRC. Msemaji wa jeshi la Rwanda RDF anasema Rwanda imeweka mikakati imara ya kulinda ardhi na wananchi wake wanaishi jirani na mpaka wa Kongo. Mipaka kati ya nchi hizo imefungwa. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaripoti kutoka Kigali.
Msemaji wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF Brigedia Jenerali Ronald Rwivanga alitangaza kuwa wakazi watano wa wilaya ya Rubavu waliuawa kwa risasi na makombora yaliyorushwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wengine takriban 30 wakijeruhiwa. Amesema idadi ya waliokufa inaweza kuongezeka kutokana na majeruhi walio wengi. Alisema, na hapa namnukuu, ukiangalia namna wanavyorusha risasi ovyo ovyo, wako katika hali ya kukata tamaa, wanakimbia, ndio maana wanafyatua risasi Rwanda kwa upofu, sio kulenga jeshi bali ni kulenga wananchi. Brigedia Rwivanga amesema mfumo wa ulinzi wa anga wa Rwanda unaendelea kuharibu mabomu mazito yanayorushwa kutoka upande wa DRC. Amesema jeshi la RDF wanachokifanya ni kujibu silaha hizo kama njia ya kuzituliza, akisisitiza kwamba siyo mashambulizi ya moja kwa moja kwenye ngome, ni mkakati wa ulinzi unaolenga kupunguza athari za silaha hizo kwa idadi ya watu, na kwamba RDF wanapiga tu mahali ambapo bunduki hizo ziko, na kuongeza kuwa jeshi la Rwanda linadhibiti hali ya usalama kulinda raia na ardhi yake. Wakati huo huo, uongozi wa wilaya ya Rubavu umesema kwamba idadi ya askari wa DRC FARDC waliokimbilia Rwanda na kujisalimisha kwa wakuu wa kijeshi sasa ni askari zaidi ya 100 wakiwa na silaha zao na risasi. Mwandishi wa BBC aliyeko mjini Rubavu anasema kwamba wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambao huduma zao sio za dharura na familia zao waliokuwa mjini Goma walivuka jana usiku na kupelekwa mjini Kigali.
Taarifa yake Yves Bucyana.